Hello fam, welcome back again to JMTV. If you're new here, welcome and feel at home. And if you're a returning subscriber, thank you so much for always coming to support my work. Guys, we are almost there, road to 200K. Jesus. 200K jamani, 200 subscribers. Yo, anyway, tutafika huko tu, usijali. So guys, today msiulize mambo na light, it's lighting, manenos. Kuna mvua, as you all know that the weather siku hizi sasa imechange. So that's why mnaona kuko hivyo, but all in all, we gotta do this. So guys, wacha tuanze na kupea Obinna flowers zake. Oga Obinna, receive your flowers. Yeah, wacha tukupea flowers zako. Sorry. This guy amekuwa akifanya a lot, vitu ambazo hata watu wengine hawawezi fanya. Ni juzi tu alikuwa na complain, okay, alikuwa na try kutumia this some of the celebrities this message akiwaambia that waache kuwa na ile, waache kujipenda sana na wakuwe na ile roho pia ya kusaidia. 'Cause yeye anajitolea sana pekee kusaidia watu. And alisema that yeye siku hizi it's like anakata zile makamba za kushindanga kwa mtu kwenda kumsupport, and then ile time yeye anamhitaji, maybe anataka amshikilie kidogo kwa kawimbo kake, or maybe amsupport in any way pale kwa industry, and then huyo mtu atakuwa like maybe atatoa any kind of excuse akisema that, "Oh, I'm busy" or "I'm doing this," but ile time yeye anamtaka atamkujia mwambie Obinna, 'cause you know Obinna ni yule mtu wa roho poa tu, anataka kusaidia, 'cause aki flashback ama akikumbuka past yake kwenye ametoka, that's why anakuanga na ile roho tu ya kutaka kusaidia, 'cause ashapitia. Guys, kama hauna experience ya shida, huwezi kuwa na ile utu, huwezi kuwa na ile roho ya kutaka kusaidia mtu. That's why alikuwa anaambia these people they should change. You see, Obinna tuliona hiyo video iko, hata nimeona imewekwa kwa Obinna TV studio, Obinna TV iko on premiere, but time ikifika mtaiwatch. But for now, I hope umepatana na clip hata moja tu, Obinna akiwa ametembelea Stoopid Boy pale rehab and waka celebrate birthday pamoja. Wow, Obinna, may God bless you. Yani ana nani yetu aliunganisha hii kitu, Stoopid Boy akamtafutia rehab, aka make sure ameenda. Same case to Kimani Mbugua. Haki, this guy amefanya vitu hata watu wa age yake ama watu wako zaidi ya age yake hawajafanya. But chenye tu watu wanaweza mlipa nacho ni negative comments ama kumtusi, kumwambia hafai kuwa kuitwa husband 'cause ako na three baby mamas. Kuwa na baby mama haikuzuii kukuwa good husband or kupata bibi. Who can do that? Wewe uweke mafuta yako, upeleke mtu hapa, uende urudi, uende mcelebrate birthday. Si kitu rahisi, by the way. Na that's why unaona this guy anaendelea kugrow each and every day, na watu wanamchukia 'cause ya growth yake. Of course, kama una ile roho poa, naye Mungu atakubali, atakubless. Hata Biblia inasema the hand that gives is blessed than the hand that takes. The more you give, the more you receive. So that's what is happening with Obinna. And you guys, from today you should change. Hebu fikiria zile mambo this guy amefanya and hautawahi tena kumtroll, hautawahi tena kumtusi. So guys, this video tu ni ya is it kucelebrate ama kusifia Obinna, like yeah, amefanya a lot, by the way. So tell me what you think down there in the comment section. Subscribe, like, comment and also share. Who else is doing like vitu kama hizo kama Obinna? Nani mwingine tumweke kwa hiyo list ya Obi? Kama ako, drop up kwa.